Wa ISAAC MUSAU TV, mtazamaji wa ISAAC MUSAU TV, na kusalimu hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Hii ni barabara ya Dongo Kundu Bypass, Dongo Kundu Bypass ambao inaunganisha Airport SGR Mombasa. So niko hapa na niko on my way, on my way, on my way, on my way to Watamu. Naelekea Watamu. So nimeingilia checkpoint, naenda kuunganisha pale panaitwa Mbonje, nipande kidogo hapo nitogezee Mazeras, Mazeras kidogo niingilie hapo nitokezee Kaloleni, Kaloleni ninyooshe niende nitokezee Mavueni, nikitokezea Mavueni sasa nanyoosha moja kwa moja hadi Watamu, Watamu. So hiyo sio jambo ambalo limenileta hapa kwa kamera. Nilikuwa nije hapa nikukumbushe ya kwamba kuna jambo la muhimu nataka nikukumbushe. Hii wiki ambayo tunaingia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili itakuwa ni siku ya mkutano wa Injili, na mkutano wa Injili umepangwa na kuletwa kwenu na kanisa ya Redeemed Gospel Church JCC Likoni Mombasa, inayoongozwa na Mtume Daktari Paul Peter Mulau. Kwa hivyo mkutano wa Injili utaanza siku ya Ijumaa na utakuwa ukifanyika kuanzia kila siku saa 10 kamili jioni, na atakayekuwa akihubiri kila siku na kuwaombea wote walio na mahitaji anaitwa Apostle Ricky kutoka India. Atakuwa akihubiri kila siku na kuombea wote walio na mahitaji. Kwa hivyo mtazamaji wa ISAAC MUSAU TV, na kukaribisha katika mkutano wa Injili Azimia Kupatikana. Huenda ikawa umekata tamaa, umefika mwisho, usikii kuendelea katika haya maisha, yaani wewe umefika mwisho, karibu katika mkutano. Anza na Mungu, anza na Yesu. Kwa Yesu yote yanawezekana, hakuna jambo linalomshinda huyu Mungu wetu. Kwa hivyo azimia kupatikana katika mkutano. Mhubiri mgeni Apostle Ricky atakuwa akihubiri na kuombea wote walio na mahitaji all the way from India. Atakuwa akihubiri na kuombea wote walio na mahitaji. Kwa hivyo nimekualika wewe mtazamaji wangu wa ISAAC MUSAU TV, nyote mwakaribishwa na Bwana Yesu awabariki. Azimia kupatikana. Waimbaji watakuwa pale wakiimba nyimbo za kumsifu na kumtukuza Mungu kwa siku tatu. So nyote mwakaribishwa na Bwana Yesu awabariki. Until next time, until next time, bye bye. Shalom all.